Tuanze. So hapa nawaonesha ni namna gani mnaweza mkafanya picha yenu kuna muonekano mbovu, muonekano wa zamani kuifanya kuwa mpya. So hii ni Photoshop hii ni ndani. So acha nitafute niangalie picha kabisa mbovu kabisa hii nimedownload. Picha nimedownload iko wapi? Acha niangalie, acha niingie download. Tuone download music download. So acha niingie download niangalie picha hii bana mbovu kabisa imedownload kabisa na nixi. Ya nitaifanya kuja na muonekano mzuri. So mnaona kama example, for example kama hii hapa ya Sat B, unaona kama hii ya Sat B hapa. Unaona gisi iko. So chunga niwaoneshe. Chunga niitie kwenye Photoshop niwaoneshe, maana hii ni feature mpya hii. Kama hauna na Photoshop yako, update Photoshop yako. Yeah, so ukishamaliza picha kama hii ndio imekuja. Unaiona gisi ilivyo? Unaona gisi ilivyo? Unaiona? So hapa tunakuja hapa image, tunakuja generative upscale. Tukisha kuja generative upscale, tunakuja hapa Topaz Gigapixel. Tuna click hapa. Alafu hapo tunafanya hii hapa kada inakuwa ni 4 times, but hapo unafanya 2 times, okay? Alafu tunakuja hapa napacha hivi hivi hapa hautatia nani. Alafu tunakuja hapa kwa upscale. Okay? Alafu nasubiria, unaona kama itakuja ni picha ya 1472 280 pixel. So let me show you something. So unaona picha kisi inakuja. So unaona kama picha muonekano wayo, angalia sasa muonekano wa ile ya kwanza sasa. Muonekano wa ile ya kwanza hii hapa, after before. After before. So acha nipige zoom iko kama ile muione vizuri. Unaona? Unaona kisi na watu wanaonekana, unaona kisi huyu mwanamke anaonekana na huyu jamaa nani Sat anaonekana. So after before. After before. Unaona? So hivi hapa ni ndio vitu vyenye unapaswa kuwa unatumia. So kama example, kama wewe ni designer, unaweza kudownload mapicha, unaweza kudownload kwenye Pinterest au kudownload fasi yote ile au kudownload nani kudownload Google popote pale tu pale. So lakini yakaja yako na muonekano mbaya. So acha nikuoneshe kama picha tu ya kawaida tu yenye umedownload yenyewe inaweza kuja iko vibaya. So acha nitafute tu picha yote tu ile, ingie mu Google yangu, Google, let's see what is Pinterest. So Pinterest ndio hii hapa like this. So let me show you this one. Uh-huh. So let me find another one. Acha nikuje hapa home. So mnaona kama example, for example kama hii hapa. Mnaona for example kama hii hapa, hii hapa ni download. So hii hapa ni download image and nakuja mu image naifungulia mu nini mu Photoshop yangu. Nikuonyesha ni how gaenda kuja iko. Mnaona gisi ilivyo, unaona gisi kuna flow mingi sana. So acha tufanye sequence nzuri. Sasa tunakuja image, generative upscale, Gigapixel, Topaz Gigapixel and upscale. So I'm sorry sikuweza kuibadilisha, one ni check my internet, but my internet iko sawa. So upscale. So hapo tunaisubiria sasa imalize pale, utaiona after and before. So guys, usisahau kunifollow, kuni subscribe ili nikuwa na post mambo kama haya huko unakuwa number 1 wa kuyaona. So mnamuona? Mnamuona after and before. So before, after, before, after. Naweza mnaona gisi anakuja iko sawa. Imagine anakuja iko sawa. So guys, usisahau kunifollow, like na comment. Thank you. Tuonane video ya kufuatia. Thank you, ciao ciao. Nawapenda sana. This is Kangaro Entertainment Official, this is Kangaro Designer, this is Kangaro Videographer, this is Kangaro Photographer. So yote Mkangaro tunafanya vipo. Karibu sana. Mjisikie mko nyumbani. Thank you guys.